Wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover next TLM. Jumanne na Jumatano ambayo inakuja, kuja mapema na Mungu atakukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka nilete ujumbe ambayo ilikuwa inaendelea.
Hiyo ndio ilipelekewa Mungu na Kaini. Yaani ako na wivu mbaya sana. Hataki kuona hata Mungu akikula. Na Mungu, acha nikwambie, Mungu hakulagi. Mungu kile anatakaga ni aone upendo wako. Au kuna siku umeona Mungu na gazeti za Zina akikuja kuchukua chakula? Kuna siku umemuona akasema I am God, nimekuja Jesus Winner, nimekujia pesa. Inakujia mifuko hapa. Mungu pastor anainua mikono, baraka inakuja. Is it true? Ni gutire Ngai ukaga kugira. Mungu anataka kuona upendo wako. Amekupatia. Ulihudumiwa, akasema utapata na ukapata. Sasa anataka umrudishie shukrani. Lakini si lete mabaki ya sukuma wiki. We mtoto anakuuliza, "Mom, leo tutatoa sadaka, tuambie tukujenge na sadaka." Hebu enda hapo kwa mashiriki, uangalie mashiriki libaki kwa boga. Hiyo ndio ya Mungu. Ile masiringi ile mnaweka kwa mikebe. Hata mumezoea iko na kamkebe kwa nyumba. Hiyo ni asante, hiyo ni asante. Guy. Ndakwira ukihesabia Mungu mashiriki utaishi kwa hesabu mashiriki. Sikudakaji na sikurogwa. Na kama sikurogwa tutasoma hapo. Ni kurogwa. Hiyo ni kurogwa, si uongo, hiyo ni kurogwa. Sema ni kurogwa. Hata hapo sitoki, ni kurogwa. Si utasikia pale. Soma pastor soma.
Na usipotenda vyema,
Na usipotenda vyema basi dhambi, sikia, wakati umekataa kusimama na ukweli na kutenda mema, hiyo ni dhambi.
basi dhambi
Sema dhambi. Dhambi itakufuata. Dhambi iko ndani yako wakati wote. Yuko against God. Wakati haufanyi mapenzi ya Mungu, tayari umefanya dhambi. Anaambiwa usipofanya mema, dhambi itafanya nini, pastor?
Dhambi inakutokea mlangoni, mlangoni, nayo inakutamani wewe.
Dhambi inakutokea mlangoni. Naye haya. Kumbe dhambi inatamani mtu. Aya. Kwa hivyo mtu akionea Mungu wivu na akataa kustolea Mungu, ni dhambi imemtamani. Nimejua leo. Hata hapo ya Kikuyu haikusema hivyo. Hiyo imesema mzuri, Pastor Mathenge. Hebu rudia tena, ati dhambi inakutamani. Yaani kumbe dhambi inaweza penda mtu imtamani. Yaani vile wewe unatamani vitu mzuri, naye dhambi ikutamani. Na dhambi kitamani, kazi yake ni kuleta laana. Utasikia. Soma.
Usipotenda vyema, dhambi inakutokea mlangoni, nayo inakutamani wewe,
Usipotenda mema, dhambi inakutokea mlangoni, nayo inakutamani wewe.
Lakini unapaswa kuishinda.
Lakini unapaswa kuishinda. Ambia mwenzako, shinda dhambi.
Shinda dhambi.
Ishinde dhambi. Unajua kitu moja, shetani ulete ufungue mlango wako. Anajua huyu mtu sitakubali abarikiwe, nitaweka kitu ya chuki kwake, nitaweka roho ya wivu. Hakuna wakati atasimama na kazi ya Mungu, hakuna wakati atakuwa akipenda kazi ya Mungu, hakuna wakati atajitolea kwa Mungu. Akafungua mlango kwa sababu ameachilia dhambi, anakutamani. Akikutamani, unaanza kuingiwa na kiroho ingine ya wivu, unaanza kuingiwa na kiroho ingine kibaya. Si ndio nimesema? Hebu soma.
Baadaye Kaini akamwambia Abeli
Baadaye Kaini akamwambia Abeli nduguye, twende shambani.
nduguye, twende nje shambani.
Sikia sasa, Kaini wivu imeanza. Wakati umekataa kusimama na mapenzi ya Mungu, wivu inaingiaga. Ikiingia, unaingiwa na maovu ya kutenda mabaya. Unasikia? Unaingiwa na pepo mbaya. Sema pepo mbaya.
Pepo mbaya.
Hapo ndio unasikiaga pepo ya premature death, pepo ya kuuana. Pepo ya kuuana. Hapo ndio pepo inaingia. Wakati unasikia mtu amehijack watu, anahijack kwa nini? Si anataka mtoto wako aumie, anataka pesa kwako. Ni pepo ya Kaini. Sema pepo ya Kaini.
Pepo ya Kaini.
Pepo ya Kaini.
Pepo ya Kaini.
Sema na nguvu.
Pepo ya Kaini.
Na tuongei wale wako nje kwa kilabu, tunaongea na nyinyi. Pepo ya Kaini lazima ifanye nini?
Ish.
Itoke. Ameita ndugu yake Abeli, amemwambia twende kwa shamba. Akaanza sasa amekasirika na ameambiwa na Mungu, uovu inakufuata mlangoni. Ameambiwa na Mungu uovu inakufuata na inakutamani. Wakati imeingia sasa, hapo ndio unaona kimutu kiko na ubaya. Hata kikiwa kanisani akiogopi Mungu, kinaonaka kimetosheleka, kinaonaka kiko na nguvu, kinaonaka kiwezi ongeleshwa, kiburi na majivuno, maringo. Mtu hataoni watu kama ni watu, hata kwa kiti ni kitambaa na maringo. Kwa nimepaka spray gani wewe?
Mafuta gani hiyo umepaka? Yaani kiburi imeingia. Wivu. Unaona kakoti ya mwenyewe, hata gari ya mwenyewe ukiona, afadhali unaenda na misumari, unaifanya na misumari hivi, unatoa vioo juu ya wivu. Ambia mwenzako acha wivu.
Wacha wivu.
Ah, washa wivu.
Wacha wivu.
Washa wivu.
Wacha wivu.
Abeli na Kaini wametembea, ametembea shambani. Abeli hajui Mungu aliona hiki mtu kimekasirika, kimebadilisha sura. Juu wakati Mungu aliangalia Kaini, alijua sura imebadilika. Aliona hii sura si ya kawaida. Hii sura vile imekujana hapa siku zuri.
Siku zuri.
Hata Mungu, unajua kuna watu wengine hata wakati mwingine anataka kuwabariki, Mungu anataka kuongea nawe, lakini angekuangalia hivi, anga kile kiburuka. Unaona kile pastor. Pastor anaambia na Mungu achana huyo, ongea na huyu mwingine. Unajua hata Mungu anajua sura yako wakati umeikuja. Alafu. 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 Yaani mtu hata kwa kanisa sura ni sura ya kazi. Na hapa ni mahali ya kusmile, mahali ya furaha. Lakini unakuja na sura ya hata mtu ashakake kwa kanisa kutoka asubuhi. Dada. Alafu nataka nini kwangu? Yaani ni pepo imeingia. Pepo mbaya. Ambia mwenzako hiyo pepo toka. Toa hiyo pepo. Unajua hata wengine hapa wanakosa kuolewa. Juu ile kipepo kiliingia kwake. Dada nakutaka, alafu tuende naye wapi? Mwanaume akiangalia yeye anasema kai ino ni koma. Anaenda. Unajua kuna sura nyingine hata haiwezi oleka. Na si kwa ubaya, umeumbwa mzuri lakini unabadilisha sura mpaka unakosa mtu ya kukutaka. Au unafikiri Kaini aliambiwa, wewe hiyo sura umebadilisha, umekuja uso. Na wewe umefukulia shetani, wivu imeingia kwako. Wivu imeingia na inakutamani. Wakati namtamani sasa ameingia na ameambiwa na Mungu na ushinde ushinde uovu. Uishinde, lakini hakuishinda. Mungu kuondoka aliambia ndugu yake twende. Twende. Kutoka kanisa twende. Alimwambia twende. Naye Abel anafikiri ndugu yake amefurahi sana wanaenda pamoja. Kumbe ameenda kumalizwa. Soma Pastor Mathenge.
Basi walipokuwa shambani,
Basi walipokuwa shambani, Kaini akamvamia Abeli nduguye akamuua.
Kaini akamvamia Abeli nduguye akamuua. Mwenyezi
Hoyo sikia. Sasa unaona mahali wivu inaingiaga. Sasa wivu imeingia, Mungu ameiona, amemwambia wacha wivu. Wacha hii mambo ya hasira. Ukifanya mema si mama ingekutokea. Sasa angalia wivu inakutamani. Wivu iko mlangoni na kungojea, inakutamani. Lakini shide, ameshindwa kushinda ubaya. Kuna watu wanapenda ubaya, wanapenda vita, hapendi kukaa na watu mzuri. Kwa familia mko hivyo. Unakuta hata ukiona dada yako amebarikiwa, ndugu yako amebarikiwa, unamuonea wivu na ujui amelipa gharama. Ujui ni gharama gani amelipa. Hata unaweza tafuta vile utamuua usiku. Au hii mambo mnaona wamama wanaua wazee. Nini inakujia wapi? Si ni wivu? Na ni bwana yake. Na hii mali si ya mtu mwingine, ni yake na bwana yake. Badala wakule pamoja, anaua mzee akulage peke yake. Pepo ya Kaini. Sema pepo ya Kaini ishindwe. Hii ni pepo mbaya. Mtu mmekana, mmetafuta, halafu wakati mali imekuja unaua mzee. Ndio ubaki ukikula. Unaenda jehanamu. Hiyo ni jehanamu direct. Pepo ya Kaini. Na Kaini anasambaza hiyo pepo hata leo. Tutasoma. Soma Pastor Mathenge.
Mungu akamuuliza Kaini, ndugu yako Abeli yuko wapi?
Mwenyezi Mungu akamuuliza Kaini, ndugu yako Abeli yuko wapi?
Kaini akamjibu,
Sikia, Mungu amemuuliza mzuri. Juu Mungu anajua. Acha nikwambie, hata wakati unafanya baya, unapofanyia mwenzako baya, Mungu anajua. Wakati unapiga mwenzako vita, Mungu anajua. Unapomuombea vibaya, Mungu anajua. Na wengine hapa wako na pepo ya Kaini mbaya. Wasichana wengine, na sorry kusema, akiona msichana mwingine anaolewa, anaenda anamudukia mashida. Gai gai gai. Wataka kuoa huyu, huyu, wataka kuoa huyu. Kwao hawazaagi. Huyu gai kwao ni arogi, arogi, wachawi wale wabaya. Huyu gai atakuwa wakagi na wanaume wako na ile inaitwa kiaroge tunde. Na ajui hata jai muona uchi. Wivu, Kaini, pepo ya Kaini.
Inatafutaka maneno. Sema pepo ya Kaini. Na iko hapa. Wacha ije, iko hapa Jesus Winner. Na iko na watu wengi hapa, hata wewe, hata wewe. Hata wewe uko naye wewe. Sema pepo ya Kaini itoke. Badala uone mwenzako anaolewa kesho uolewe, unamfuka. Kai, unataka kuwa huyo? Haya, hata nilisikia ako na ukimwi. Ni vile haijatokea, hata kipimo Yesu tokea. Juhudi alikuwa na yeye juzi, hata mwezi haijaisha, na hujui ni uongo. Wewe ni ndugu ya Kaini. Na Kaini ni ndugu ya shetani. Ambia mwenzako wachaka wivu. Unaonea wivu kwa nini? Yaani unachochea mwenzako na saa hiyo unakuja hapa asubuhi. Saa ile neno linakuja unaruka na kirida. Ngai huyu wa kiroho. Kwa wapi? Kiroho ya Kaini. Na ndio inazunguka hapa. Sema roho ya Kaini ishindwe.
Ya Kaini
Leo msinipende, lakini pepo ya Kaini lazima itoke.
ishindwe. Yes. Toke.
Kuna wengine hata anaangaliaga hivi Kaini. Sipokuwa Mungu sina nguvu ya kumumaliza nikamaliza. Unaona mtu hivi. Ubaya umemkula. Hata akitembea unaona ni kama kiwete na si kiwete. Ni ubaya ya Kaini. Unajua imejaa huko sasa inajaribu kunyenyorosha. Hata unafikiri mtu amejazwa na Roho Mtakatifu. Na ni Kaini. Ambia mwenzako pepo ya Kaini itoke.
Pepo ya Kaini itoke.
Pepo ya Kaini itoke.
Pepo ya Kaini itoke.
Mungu anauliza Kaini, where is your brother? Where is your brother? Just that. Mungu anajua. He knows. Lakini anauliza mzuri, ndugu yako iko wapi Abel? Kaini kinakuja na kifua. Hebu soma usikie. Kwani mimi ndio mlinzi wa ndugu yangu? Hebu akasoma usikie, soma usikie.
Kaini akamjibu, mimi sijui.
Kaini akamjibu, mimi sijui.
Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Je, sikia, yani anaambia Mungu hivyo. Imagine. Yani Mungu na ni muumba wake. Kuna watu nimesema hawana, yani mtu anaweza uliza anything, haogopi Mungu. Ajui Mungu ni nani. Anamuuliza kwani je? Kwani mimi sijui? Kwanza alisema na hivyo ndivyo muko. Mimi sijui, unaniuliza nini? Dada, Mungu ananiambia uko na bwana ya mwenye. Nini sijui? Dada. Kwani mimi ninajua? Mbroka. Ambia mwenzako washa ubroka. Washa ubroka.
Wacha ubroka.
Hata anamwambia Mungu, mimi kwani mimi ndio mlinzi wa ndugu yangu? Mungu anamuuliza. Watu waogopi Mungu. Na watu wengi wako hivyo. Hawana haja, hata hataki kujua ni Mungu. Hata Mungu hataki, yani yeye ni don't care. Na ma don't care hawataki bali. Ambia mwenzako acha don't care.
Wacha udon't care.
Wacha don't care.
Wacha udon't.
Wacha don't care. Ma don't care ni wengi hapa sana hapa. Hapa ni ma don't care ni we. Wewe dada. Unaona, unasikia mwingine hata anaweza kuta mtoto wa mwingine. Mtoto, hebu kuja hapa mzee, kalia, kalia tu hapa. Wivu ni mbaya. Kaa hapa. Kaa chini, kaa chini. Na hii kakoti weke mzuri na hapa chini. Unaona hii kakoti ni safi. Sasa utapeleka dry cleaner nikikanyaga. Sawa. Sasa mwingine anakuta mtoto wa mwingine kwa sababu yuko na wivu. Ameona hiyo mtoto. Sasa anajifanya Anakanyaga. Sasa hataki kujua ni wivu. Wivu. Anakuta karai ya mwenzake iko pale nje, karai imewekwa pale, pengine imewekwa pale. Anaenda anajifanya hajaiona, anapiga na magoti. Puh. Akiulizwa, kwani hapa ni barabara? Hapa ni kwako, hapa ni kwako. Hapa. Mko hapa? Hey, hapa ni mahali, hapa ni dovi, hapa ni dovi ya karai yako. Mimi nikuwekelea mzuri. Hapa. Mko hapa. Kaini. Hapa mko hapa. Mko hapa. Hapa. Hapa Winner ni wengi, hata walifanya hivyo jana hapa hapa hapa. That's true. Roho ya Kaini iko wivu. Na pengine alisikia chapati ikinuka kule. Baada ambie Mungu nataka kukutolea kesho nikulage chapati. Sasa akisikia chapati hata anaenda pale anapiga hiyo karai ndio ivunjike, ndio wachokosane. Kuna watu wanajua kuchokoza, acha nikuambie. Watu wanajua kuchokoza. Hata unaweza kuwa unapata pale kwa gorofa, hata hiyo anakuja. Kwa dimia shidu kutoka. Anajifanya. Alafu hauna macho, hauna macho, hauna. Wako hivi, wako hapa. Pepo ya Kaini. Haja yake ni kuchokoza tu aone amemaliza. Todo muthia kata mutale maitho, mnadaa kama hamuna macho. Mtiri hadafu. Hamuna hadafu. Mzee, hii mama ananichokoza. Kwa hiyo hii mama tufupi. Tufupi. Tukali sana.
Hey.
Kama huri ya teli. Mnaendaka mkiangalia juu, hata muangaliagi watu ni kama hamuna macho. Na mko hapa. Ambia mwenzako toa pepo ya Kaini.
Toa pepo ya Kaini.
Pepo ya Kaini ni mbaya. Inatafutaka tu ikuchokoze ndio ione vile mtafanyana. Saa hiyo amejua amechokoza. Saa hiyo amekuweka vidole kwa macho alafu anakimbia kwa chief au kwa OCS. OCS maka hiyo holeto. Nimepigwa. Huyo mama karibu aniue, amenishika na bwana yake. Kaini ni vile nimechomoka na ni yeye amechokoza Kaini. Kaini. Chief, shika hii 1000, akikuja mweke ndani alale ndani ndio ajue. Alafu kanarudi bio. Niko manya deo, niko manya deo, nitajua mimi ni nani. Mimi ni wa Kiambu, acha mchezo. Mko hapa. Uchokozi ya Kaini. Mko hapa. Chekani tu. Na mko hivyo. Lazima tutoe hii mbegu mbaya. Wacha kukaga kama fisi. Sasa ni uchokozi. Au zile sege za uchago. Unajua inaonaka busa wenyewe pale. Kinakuja bio. Uchokozi. We, Pastor Matheke soma, acha na hawa watu. Soma. Soma. Tuendelee.
Mstari wa 10. Mstari wa 10.
Mstari wa 10 soma, tunafikisha 16.
Mwenyezi Mungu akasema, umefanya nini?
Mwenyezi Mungu sema, umefanya nini? Sikia, Mungu anajua amefanya makosa. Mungu, wacha nikuambie, hata ukijifanya hivi unaenda kustaki mtu ndiye mwenye makosa. Anajua hata kama umehongana. Na ndio juzi nikasema hapa watu wengi ni corruption kabisa. Wacha hii corruption inapelekwa kule. Watu wengi hapa ni corruption. Anapeleka na anapeana pesa na anajua ndiye mwenye makosa. Akimbie mbele. Na unajua ule anakimbia mbele, watu wengi wanaonaga ndiye kuna ukweli. Ni ukweli. Yule amekimbia mbele, hata ukiona mama amekuja, na ndio niliambia wachungaji wangu, unawasikilize. Ukiona mama amekuja akilia, Pastor, hiyo mzee wangu, oi. Kia amenifanyia. Ni hata stoki jirudi kwa nyumba yake, alafu naye unaita mzee. Wewe mzee ni mbaya sana. We kwanza sikiliza, hii mama pengine ni buroka imekimbia mbele. Imekimbia mbele ndio ijifishe. Mimi nimekesi makesi mingi. Yule anakimbiaga mbele ndiye mwenye makosa. Weki ndio mwenye makosa. Na anajifanyaga mzuri. Kaini, Kaini. Kaini ni kibaya sana.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sana nikuletea maushuhuda.
Kila mmoja elekeshe mikono hapa. Baba, huyu kijana hajaokoka, lakini naomba umfanyie muujiza wa haraka.
Yes. Yes, Jesus.
Akipona atakujua na atakutambua.
Amen.
Hii pepo imetupwa kwa ya kumaliza, nimeikataa.
Ishindwe kabisa.
Daktari wamesema lazima abidi afanyiwe operation.
Yes.
Lakini kuna daktari wa madaktari.
Yes.
Wewe Mungu wa mbinguni mwenye uwezo na mwenye nguvu, fanyia ubrother operation ya Roho Mtakatifu.
Oh yes. Yes.
Hiyo ugonjwa nimeikataa, hiyo maji nimeikataa, hiyo uvimbe nimeikataa.
Yes. Ishindwe. Itoke sasa.
Wacha apone, kwa sababu uko na uwezo, uko na nguvu na uko na uwezo.
Apone sasa. Yes.
Baba, apone siku ya leo. Hiyo pepo ifike mwisho, hiyo magonjwa ifike mwisho, hiyo kilio ifike mwisho, kwa sababu wewe unaweza.
Apone leo. Ifike mwisho sasa. Ifike mwisho leo. Ifike mwisho sasa. Yes.
Baba, hiyo ugonjwa nimeukataa, kuanzia sasa nimeushika mateka na nimetangaza uponyaji katika maisha yake.
Yes. Yes. Yes.
In Jesus name I pray.
Yes. Amen.
Brother, finya hapo. Finya hapo, ulikuwa unasikia uchungu. Finya. Finya. Finya uraigua ruo. Finya kabisa. Ukisikia uchungu niambie. Finya. Finya. Unasikia kitu? Eh?
Ndaigua nĩ hega ũrĩa ngũigua mbere tiguo ndĩraigua rĩu.
Finya ukisikia uchungu yoyote au ugonjwa yote uniambie. Finya kabisa. Ukisikia yote uniambie. Niko hapa. Sijaenda ng'ambo. Leo sio siku ya mafuta ile naongea trrr. Leo sikuwa kina haraka. Ni uguo?
Ndaigua wega rĩu.
Ni athira.
Ndaigua wega biũ.
Athimwo nĩ Ngai.
Asante Jesus.
Wendo ũgũkua. Wendo ũgũkua. Brother, umepona. Hiyo kitu imeisha.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa jina langu naitwa Richard Gatia. Hii ni siku ya pili kuingia hii kanisa. Nataka kushuhudia ushuhuda sababu Mungu amenifanyia mambo mazuri. Nilikuwa nimelazwa hospitali siku 4 Kajiado Hospital kwa sababu ya ugonjwa ya maini. Nikatolewa huko na anti yangu anaitwa Mama Esther, akanileta hapa kanisani Wednesday na alipatia Pastor Mwai picha zangu.
Uh-huh. Uh-huh. Mm.
Pastor Mwai akanishika hapa tukaomba na pamoja na watu wote wa kanisa, nikasikia mzuri.
Mm. Uh-huh.
The following day, Thursday, nikaenda Kijabe Hospital, nikafanya scanning, madaktari wakakosa ugonjwa.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Hata daktari yule alinifanyia scanning ni mzungu, akakosa ugonjwa kabisa.
Uh-huh. Kabisa.
Na akaniuliza kama kuna dawa natumia niachane nazo, mimi si mgonjwa.
Uh-huh. Uh-huh.
Sasa nimekuja kutoa ushuhuda na tuendelee kuamini Mungu, na nimeshukuru Mungu sana.
Uh-huh. Uh-huh. Amen.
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 Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Rita Makena, nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Ndio.
Labda ni wengi wanajua huyu msichana ni msichana mwenye alikuwa anazunguka huku Roysambu akiwa mwendawazimu.
Ndio.
Watu wengi walinamjua. Kutoka hapo alikuwa ananiambia, anakuja kwa kazi yangu ananiuliza, rafiki, leo tunakula nini? Namwekea maandishi, ananiambia kwa nini leo niwekee hiyo avocado?
Alikuwa wazimu kabisa.
Wasimu watu wengi wanamjua hapa Roysambu, alikuwa anaenda kanisani mpaka hata akiwa hana nguo.
Bila nguo.
Huyu ni Mluya, mimi ni Mmeru. Mande akaniuliza, rafiki, tunakula nini? Nikamwambia haki mimi sina chochote kwa hii kazi. Lakini nikajua Waluya kile kitu alikuwa ananiuliza ni ugali. Nikamwambia tutaenda kwa nyumba yangu. Kuna anointing tulikuwa tumepewa Uhuru Park. Nikaenda nikachukua ile anointing. Kwa ile maji nikaweka kwa ugali, nikaweka kwa mbeseni, nikamwambia wewe oga mguu. Nikamwekea ile maji anointing kwa maji hiyo yenye alikuwa anaoga nayo mguu. Kutoka hapo nikamwambia oga mguu. Akachukua ile maji akaoga. Nikachukua nguo zangu nikamwambia kulingana na vile nguo zilikuwa na unajua mwenda wa simu vile anakuanga. Nikachukua nguo zangu nikamwambia wewe badilisha nguo leo naona tulale na wewe.
Na sasa hiyo alikuwa wazimu.
Ako wazimu ile ambayo hata huwezi Ile hata huwezi ukakubali kulala na yeye.
Ile anatoa maguo.
Kutoka hapo tukakuwa na yeye tukapika ugali tukakula. Tuesday asubuhi nikamwambia tunataka tuende tukatembee na wewe. Hata sikuenda kazi. Nikachukua motorbike ya kwanza ikanikataa na yeye tukiwa na huyu msichana.
Wewe umekataliwa, yeye amekataliwa.
Kwa sababu si unajua sasa yeye nywele Ndio tuko na nywele, haya ako na nywele zake vile unajua mwenda wa simu anakuanga.
Sasa ni watu wawili wamekataliwa.
Motorbike ya pili nikaenda nikaelezea ule mtu pale stage. Nikamwambia wewe huyu mtu unaona venye ameishi kuchapwa na watu na venye ameishi kuteseka. Nataka tu ndio nimemdanganya tunaenda TRM tufanye shopping turudi kupika lunch. Wewe tukienda tu tuweka kwa gate ya kanisa na ukituweka kwa gate ya Jesus Winner hapo utakuwa umenisaidia Aka ule mtu akukataa akanibeba na huyu msichana.
kabisa.
Tukakuja Tuesday church, tukakuja tulikuwa late ndio alikuwa amekataa kukuja kanisa.
Tukakuja kanisa tukakaa pale, tulikuja tukiwa late. Mtumishi wa Mungu nikaona ni kama hatuoni.
Atu
Mimi nikapita hii side nyingine, akikuja hivi nikapita nikaongea na Anza nikamwambia akija msichana msikubali nirudi na yeye nyumbani akiwa mgonjwa. Mimi kutoka hapo nikaona mtumishi wa Mungu tena ametoka. Amekuja mpaka hapa na mimi nikachukua huyu msichana wangu. Nikakuja na yeye nikakaa hapa karibu na madhabahu. Nikaona mtumishi bado hatuoni. Mimi nikasikia nikiona uchungu mwingi kwa sababu ya vile nimepitia shida.
Hatuoni.
Huyu msichana anachapa nikimuona, nikaanza kuita mtumishi pastor. Ai, mimi sasa Anza ananiambia kwa nini napiga kelele? Namwambia mimi nitarudi na mtu mgonjwa aje kwa nyumba. Na nimekuja na mtu mgonjwa hapa.
Hata mimi siwezi kubali.
Nitakuja aje na nirudi na yeye kwa nyumba akiwa mgonjwa. Pastor, huyu msichana hakukubali kuamka. Mtumishi wa Mungu akaniambia huyu msichana ni maroho machafu ameruhusiwa na anaenda kupona.
Ndio.
Ninashukuru Mungu kwa maana tulipotoka hapa Tuesday mpaka wa leo. Msichana wangu sasa anaoga.
Hallelujah.
Msichana wangu anaoga. Msichana wangu anafua nguo, hata nguo anabadilisha nguo zangu. Hata jana nilipotokuwa kazi, nilienda nikanunua unga nikapeleka kwa nyumba juu sitaki kumpatia kazi ngumu juu naona bado hajarudi bila kunafaa. Nilikuta ameakisha stove.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe Ule alikuwa wazimu.
Ule alikuwa wazimu.
Amekelea maji. Kutoka hapo tukapika. Kutoka hapo nashukuru Mungu kwa maana huyu msichana ni watu wengi wanamjua. Alikuwa anaenda mpaka Kasarani akiwa hana nguo. So mimi nasema sifa na utukufu zirudie Mwenyezi Mungu kwa yale ametenda, si mwanadamu ametenda, ni yeye mwenyewe, ni sifa zote simrudie.
Amen.
Bwana asifiwe.
Shika mzuri, shika mzuri. Shika microphone mzuri. Ai!
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Monica. Monica.
Nyumbani ni wapi? Salimia watu. Ongea na Kiluhya. Ongea na Kiluhya. Siongee. Najua mumesheka sana sasa anaogopa. We, utabia kanisa namna gani?
Chukua walafu ongea.
Ongea tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Fanis Wangwe.
Ehe.
Namshukuru Mungu kwa kuwa amenilinda, amenipigania. Mimi ndio nilikuwa mgonjwa lakini nimepona.
Ulikuwa mgonjwa wapi? Eh?
Kichwa.
Ulikuwa umeruka kichwa?
Kuanzia mwaka jana mwezi wa 9.
Mwaka jana. Alafu endelea.
Sasa nimepona.
Sasa umepona. Kichwa iko sawa? Unaitwa nani?
Fanis.
Kwenyu ni wapi?
Naitiri.
Hebu shika mzuri. Wapi?
Naitiri.
Na?
Naitiri.
Iko wapi huko?
Sehemu ya Western.
Eh?
Western.
Western. Ulikuja na nani Nairobi?
Nilikuwa na msichana mwingine.
Alafu ako wapi huyo?
Yes, hayuko.
Amen. Barikiwa.
Mtazamaji wangu, unaona ile Mungu anatenda. Ningetaka nikualike hapa kwetu Jumanne na Jumatano, kujieni na Mungu aenda kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na tena ningetaka tuzidi kuombea nchi ya Kenya na tukatae yale mabaya na tuombe mazuri yatendeke katika nchi ya Kenya. Na tukifanya hayo, Mungu aenda kutubariki na kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka niombe naye mahali pote ulipo, wewe mgonjwa, wewe umefika mwisho, Mungu akakukomboa na akakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako Mfalme. Huyu mgonjwa Baba ukamponya, yule baba amepagawa na mapepo ukamkomboa, yule hana kazi Baba ukampatia, yule hana mtoto Baba ukampatia, wale wamelazwa vitandani wakiwa wagonjwa Baba ukanyosha mkono ukawaponya katika jina la Yesu Kristo. Naombea nchi ya Kenya Baba ukazidi kuiponya nchi ya Kenya Baba, tunakuhitaji Bwana majeshi, ingilia katikati ya viongozi, ingilia katikati ya watu wote, amani ikapatikana katika nchi ya Kenya. Na Baba ukibariki nchi ya Kenya na usidi kutenda mema, na tukumbuke mahali Baba umetutoa, tutazidi kuinua jina lako na kulitukuza, na ni katika jina la Yesu Kristo uli Bwana na Mkombozi tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.